Na huku vyama na miungano ya kisiasa ikianza kunoa makali yao upya kwa ajili ya kampeni rasmi baada ya mshike mshike wa mchujo, imebainika kwamba mbinu watakazotumia wagombeaji wa urais ni kupenya maeneo ambayo waliangushwa mwaka 2013 katika uchaguzi mkuu. Wachanganuzi wanadai kwamba Jubilee tayari imeanza kuitumia hiyo kama mbinu yao ya pekee, na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lofty Matambo, itachukua ujasiri wa wagombeaji kuitumia mbinu hii.
NASA, NASA, NASA.
Ni rasmi nyuzi joto za kisiasa za panda, kampeni zilizojaa mipasho na kusutana nazo zikinoga. Na ijapo vyama bado havijatoa ratiba zao rasmi za kampeni hii chini ya siku 90 kabla ya uchaguzi, wandani vyamani humo wamedokeza kuyavamia maeneo yanayodaiwa kuwa ya vyama pinzani. Tayari naibu rais William Ruto ameyavamia maeneo ya Nyanza. Hapo jana alikuwa Migori na Nyamira, hii leo Kakamega na Mumias, wakati mkuu wake Rais Uhuru Kenyatta akiwa ziarani nje ya nchi.
Wewe mtu ya Western na wewe mtu ya Mumias na wewe mtu ya Kenya, mnataka ile story ianze ama mnataka maendeleo iendelee?
Siasa za kudorora kwa uchumi na ufisadi zikitumiwa na muungano wa NASA, Jubilee imesema haitaogopa ngome za NASA. Je, watafaulu?
Jambo moja wangependelea sana na wamekuwa wakitegemea sana pia ni kuwa ya kwamba NASA wataweza kutawanyika.
Wachanganuzi wanaashiria kuchelewa kwa NASA katika kuyavamia maeneo yaliyompa ushindi Uhuru Kenyatta mwaka 2013. Bonde la Ufa likiwa na wapiga kura zaidi ya milioni 3, eneo la kati zaidi ya milioni 2 na pwani takriban milioni 1.2. Ngoma itakuwa huku. Tayari vigogo wa pwani wakiongozwa na magavana Amason Jeffah Kingi na Hassan Ali Joho wamepanga kuvuruga pwani yote chini ya mpango wa Pwani ni NASA.
Jubilee wenyewe waliingia kule Coast, wameishi huko, wanajaribu sana kuvamia kule, wameingia kule Rift Valley, I mean kule Western Kenya. Jana kuongea Deputy President pia alikuwa kule Nyanza, kule Nyamira. So unaona wao wamekuwa wamesustain kuvamia ngome za NASA. Lakini NASA nao pia sasa ndio inaonekana pia nao wameamka sasa, wanaanza kuvamia ngome za Jubilee. Sasa swali sijui litakuwa kama wataweza kweli kufanikisha shughuli zao za kuvamia zile ngome za Jubilee katika muda ambao umesalia.
Huenda NASA ikategemea kura takriban 500,000 alizopata Musalia Mudavadi alipowania urais mwaka 2013, huku ikisemekana wanapania asilimia 25 ya kura kutoka kwa kinara mwenza wa NASA Isaac Ruto huko Bonde la Ufa. Jubilee itakubali?
Hawezi, kwa sababu ukiangalia vizuri pale alipoanza kuasi mlengo wa Deputy President alipata umaarufu kiasi, na kwa kweli akawa umaarufu wake umeanza kunoga katika South Rift ama kule Bonde la Ufa Kusini. Lakini wakati alipoondoka kutoka upande wa Jubilee akasema sasa mtazamo wake umebadilika na sasa ataweza kuunga mkono NASA, umaarufu wake kweli umeenda chini.
Huku kitimtimu cha kampeni za siasa kikitarajiwa kuanza rasmi tarehe 28 mwezi huu, macho ya vyama na miungano tajika kama Jubilee na NASA yametumbuliana kuona ni nani atapepesa wa kwanza katika maeneo yanayotajwa kuwa ngome zao. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi, Nairobi.